Kuhusu mume wako.
Watu usiwazi. Hana shida yule.
Ah, huwezi ukaniaminisha kwamba hana shida.
Sikia nikwambie bibi wangu. Wewe si uko na mimi?
Ni kweli na nakusikiliza wewe, lakini
Sasa unawaza nini? Kuwa na amani. Sasa mpenzi. Tuende tu ndani.
Mke wangu.
Nahisi uchizi kuweuka, ya Rabbi moyo wangu nilikupatia oh, ah, haikuwa dhamira yangu mimi kuishi hivi peke yangu mimi, umeniacha nalia, moyoni naumia yeah.
Da, bibi wewe mtamu.
Asante, wewe pia mtamu sana.
Da.
Na nimefurahia sana.
Mwenyewe nimefurahi. Ningetamani usiku wa leo tuwe wote.
Walitapita nalo litachukua muda, chakula hakipiti kinywani, nashindwa kulala, kila nalofanya bure bure, umenitawala, mwendo wa kunifariji.
Da, mwenyewe nimeenjoy.
Eti eh?
Ndio.
Sawa, kamoyo kanavuja damu, umeniumiza pakubwa. Ingawa litapita nalo litachukua kamuda. Sawa, moyo unavuja damu,
Hivi mwanangu unanichukuliaje wewe? Au unanionaje kwa mfano? Na hii sio mara yako kwanza kukuona pamoja na mke wangu. Kwa sasa umeamua leo kuja nyumbani kwangu, si ndio? Eh? Unachukuliaje? Si ndio kana sisi jibu. Nijibu basi.
Wewe usiniguse. Afu ni mchumba tu.
Sawa, ni mume wangu. Lakini hauna manjojo kitandani, haunifikishi, hauna lolote.
Lakini kumbuka pia mimi ni mume wako. Nimekuoa unajua wewe.
Mungu, ungekuta mimi mke wako ungenijia, ungenipata yaani kila ninachokitaka mimi. Lakini sasa mwenzangu pesa hauna, nitakupeleka wapi mimi? Eh?
Sasa maneno yote yanatokea wapi hayo? Kwa unaniambia maneno ya ajabu ajabu mbele ya huyu mtu hapa, si ndio?
Baby.
Umeona?
ingawa litapita nalo litachukua kamuda. Sawa, moyo unavuja damu, umeniumiza pakubwa. Sawa, ingawa litapita nalo litachukua kulala, kila nalofanya bure bure, umenitawala, mwendo wa kunifariji, unanijua dhahiri, kwenye baridi ulinikumbata, iweje leo hii yale maneno mazuri ulinipamba kwa nakshi uturi, jongo umenitupa la mti wake. Ona yale maneno mazuri ulinipamba
Wewe usijali, wewe ukitaka kuja njoo tu, hamna shida.
mazuri, ulinipamba.
Mke wangu, nilikuwa naomba tu uachane na yule kijana yule mweupe yule. Ananiumiza sana yani. Yaani natamani hata umsahau kabisa, uniwaze mimi tu. Afu tuendelee tu na maisha yetu. Naumia.
Umeniacha peke yangu kinalia oh, Nahisi uchizi kuwe.
Mke wangu. Sasa mtu unaongea naye hata kujibu chochote kile tena nusu. Sasa kama ni hizo pesa sisi zinatafutwa tu. Na mambo mengine zinaweza tu ningeenda kwa mtu yoyote akanisaidia, lakini
Rabi moyo wangu nilikupatia, oh, ah, haikuwa dhamira yangu mimi kuishi hivi.
Samani.
Bila samani.
Ingawa litapita nalo litachukua kamuda, moyo unavuja
Najua katika familia yenu mpo wawili tu.
Ndio.
Wewe na ndugu yako Kani.
Ndio, tuko wawili tu.
Nimekusamisha hapa. Nataka nikwambie hivi.
Nakusikiliza.
Utakapomuona sehemu yoyote Kani, naomba umwambie achane na mke wangu.
Ndio.
Hivi Kani anapata wapi ujasiri wa kutembea na mke wangu? Kiukweli ananiumiza sana. Alafu anapataje ujasiri wa kuenjoy na mke wangu muda wote?
Hizo tabia ambazo unaniambia
Eh? Mimi najua kabisa wewe ni ndugu yako.
hii ndugu yangu kabisa.
Na hizi taarifa utamfikishia.
Na uhakika.
Naomba umpelekee hizi taarifa. Mke wangu nimemlipia mahali pesa nyingi sana. Hivyo kutoka hapa ni utakapomwona sehemu yoyote mwambie hivyo hivyo vitu.
Sawa.
Mimi sina lingine nilokuitia hapa, ni hilo tu, naomba ukaondoka.
Nisikilize.
nalo litachukua kamuda, sawa. Moyo unavuja damu, yarumiza pakubwa, sawa. Ingawa litapita nalo
Wewe brother Kani?
muda, chakula haki
Vipi?
Ah, vipi ndugu yangu?
Safi.
Upo?
Niko poa, kwema.
Mambo yanaendaje? Unyama sana?
Brother Kani. Kwa nini unapenda kumuona mwanaume mwenzio analia?
Kaka, sijakuelewa, unajaribu kumaanisha nini?
Yeah. Mwanaume mwenzio analia. Namaanisha hivi, natembea na mke wake. Kwamba uache kutembea na mke wake.
Lakini kaka, wewe kweli umeupata wapi?
Sio kwamba mimi nakufuatilia. Mhusika mwenyewe kanihitaji nyumbani kwake na kuniambia haya maneno. Nategemea sisi tuko tu wawili katika familia yetu. Baba na mama alishatangulia mbele za haki. Mimi sipendi nikupoteze kakaangu.
Ni kweli kabisa. Lakini nashukuru pia kwa ujumbe huo. Huenda ukawa na maana zaidi.
Kaka, kumbuka pia kuna mafuta.
Kaka, bado unaendelea kunipa mafumbo, nashindwa kukuelewa.
Kaka,
Na mafuta unajaribu kumaanisha nini?
najua ni mtu mzima na hichi ninachokwambia nadhani umeshakielewa.
Okay, basi sawa, mimi nimekuelewa.
Brother Khan, kumbuka nilichokwambia.
yarumiza pakubwa, ingawa litapita nalo litachukua muda. Chakula hakipiti kinywani, nashindwa kulala, kila nalofanya bure bure, umenitawala. Mwendo wa giza pakubwa, sawa, ingawa litapita nalo litachukua kamuda, sawa. Moyo unavuja damu, yarumiza pakubwa, sawa, ingawa litapita nalo.
Kuliko nife mimi, bora nimuue